Napenda kumshukuru sana Mungu kwa kuwa amenitendea kitu kinachoonekana. Nina ushuhuda ambaye ni Mungu amenifanyia, si kwa akili zangu, bali ni kwa Mungu.
Amen. Amen.
Mungu wa mahali hapa ambaye hatumii maji wala hatumii chumvi, ni jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipoingia mahali hapa nimemwona Bwana.
Amen.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na nguvu za giza.
Amen.
Nilikuwa nikilala nyumbani najikuta nipo makaburini.
Amen.
Nimelala kitandani najikuta nipo makaburini.
Amen.
Niliendelea hivyo hivyo, kila nikilala mara nyingine mpaka wananifungia kamba, najikuta nipo porini.
Amen.
Ila Mungu aliendelea kuonekana katika maisha yangu.
Amen.
Nilikuwa najua si kwa akili zangu.
Amen.
Mungu wa mahali hapa amenionekania.
Amen.
Mungu wa mahali hapa ni Mungu ambaye ni mkuu.
Amen.
Maana kuna manabii wengi ambao wanatumia damu na ambao wanaenda kajipake mafuta, nenda katumie chumvi. Ila mimi nilipowekewa mkono mahali hapa nilimuona Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kingine napenda kumshuhudia Mungu kwa mahali hapa alipofanya kitu katika maisha yangu. Kwa kila kibinadamu singeweza.
Amen.
Alimuonekana, nilikuja mahali hapa siku ya kwanza tu. Kabla ya mimi nikasema, Mungu, naomba mume wangu aokoke.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama mlikuwepo Jumapili ile, ilikuwa ni siku ya kwanza kuingia mahali hapa.
Amen.
Nikamwomba mchungaji akasema njoo mbele, mtu yeyote ambaye anahitaji, ambaye Mungu anataka Mungu afanye. Na mimi kweli nilienda kwa imani. Nikasema Mungu afanye. Tukasimama mahali hapo, Mchungaji akaniwekea mkono. Ila mchungaji hakujua, alijua ni mimi. Ila mimi nilisema kwa imani, ila Mungu alishajua kwamba kitu gani nahitaji.
Amen.
Jumapili iliyofuata mume wangu aliingia hapa mahali hapa.
Uliomba, hajaeleza vizuri hapo. Aliomba mume wake, okay, mume wake alikuwa Muislamu.
Amina.
Unajua msimamo ya Waislamu ni migumu sana, si ndio? Mume wake alikuwa Muislamu, tena wa Tanga. Muislamu ile deep. Yaani huyo akakaa hapa naomba Mungu amuokoe mume wake aje kanisani.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaendelea kuomba kumsihi Mungu, naondoka nyumbani. Naelekea nyumbani, nikasema leo panaenda kuchimbika. Nimeenda kanisani, aliniambia kwamba hamna kwenda kanisani. Nimeenda nyumbani, akaniambia umesali, nikamwambia eh. Akaniambia ulienda kanisa gani? Nikamwambia kuna kanisa niliingia, yaani kama roho tu aliniambia nenda kanisa fulani, yaani nilikuwa hata sipajui. Nikaongoza, nilipofika mahali pale nikaingia.
Amen.
Nilikuja kwa imani, yani nilikuwa natembea kwa imani.
Amina.
Mungu amefanya, mume wangu hatimaye tumeendelea kuwa pamoja mpaka amekuja amebatizwa. Kwa kile kibinadamu huwezi.
Amen.
Unajua unaweza ukafanya kitu mpaka mchungaji nilikuwa namwambia, mbona mchungaji kuna kitu yani mimi nilikuwa sina imani kabisa. Unajua mtu anakuambia kabisa hao makafiri, makafiri. Yaani alikuwa ananiambia wewe unaenda kwa makafiri.
Amen.
Ila huyo makafiri hao hao akaja kuniambia hivi, usimtukane mamba angali hujavuka mto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hao makafiri sasa hivi ana imani. Yaani usipotaka kuzembea tu kanisani, anakuambia nenda kanisani. Mungu amefanya kitu wa mahali hapa, sina cha kumlipa bali namrudishia sifa na utukufu, maana si kwa akili zangu mwenyewe.
Amen.
Unajua unaweza ukasema kwa akili zako, ila sio kwa akili zako.
Amen.
Imani na pia Mungu wa mahali hapa anafanya.
Amen.
Unaweza ukaangalia madhabahu ukaona watu wa mahali hapa ni wadogo sana. Unaona miujiza mingine mikubwa sana, ila Mungu wa mahali hapa ni Mungu wa kweli. Ni Mungu ambaye ni wa kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Mungu ambaye anafanya kwa imani. Unapoamini mahali hapo, umekuja mahali sahihi. Umekuja mahali ambapo pana baraka zako. Kule hamna baraka zako. Unaweza ukatembea makanisa mengi na hujaona baraka zako. Ila unaweza ukaingia kanisa moja ukaona baraka zako. Bwana asifiwe. Unajua sisi tunapenda sana miujiza. Bwana asifiwe. Tunapenda sana miujiza. Ndio maana ukiona kwamba Mbona anakuja kanisani hapa, mbona sioni muujiza wangu? Bwana hajafanya saa yake bado. Bwana asifiwe. Saa yake bado, usikate tamaa. Bwana asifiwe. Mimi sikukata tamaa kwa kweli, ndio maana Mungu mahali hapa ameendelea kumfanikisha mume wangu, ameendelea kuja kanisani. Hata wewe mume wako kama hajaokoka mahali hapa, ipo siku ataokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nawashukuru sana sana sana, namshukuru Baba kwa sababu amekuwa pamoja nami, ameendelea kuniombea, ameendelea kumwombea mume wangu pia. Amina.